Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu na kigezo chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nikusalimieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi hichi insha Allahu taala tutaelezana as-salawatul masnunatu wal mustahabba, sala za sunna na zinazopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua kwamba katika ibada kuna ibada za fardhi ambazo ni za lazima na kuna ibada ambazo ni za sunna na ambazo si lazima. Kwa mfano ibada ya sala, kuna sala za fardhi ambazo ni sala tano kwa siku, sala ya dhuhuri, lasiri, magharibi, isha pamoja na alfajiri. Sala hizi ni wajibu kwa kila Muislamu kuzisali, kwa sababu yule ambaye hazisali swala hizi itakuwa anaingia katika makosa makubwa na atakuwa hajifananishi, atakuwa hajitofautishi na wale ambao si Waislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, yani ahadi na makubaliano iliyopo baina yetu sisi na wale ambao si miongoni mwetu, yani wale ambao si Waislamu, ni sala. Sala ndiyo tofauti, ndiyo mpaka. Faman tarakaha faqad kafar, ataiacha sala hii, yani sala tano hizi, basi huyo inakuwa amekufuru na ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo kuna hatari kubwa ndugu zangu kwa yule ambaye anayepuuza kuswali sala tano, ikawa anasali kwa wakati anaotaka au anapofurahi au anapokutwa na hali fulani, labda anapokuwa na shida ndipo anaposali. Jambo hili ni hatari sana, na kwa sababu hiyo ni kuvunja nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, nayo ni iqamatu sala. Kama inavyofahamika, nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza ni kushuhudia shahada mbili, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya pili ni iqamatu sala. Hapana, shahada, nguzo ya pili ya shahada ni shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Shahada hizi mbili zinaunda nguzo moja ambayo ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Nguzo ya pili ndiyo hii iqamatu sala, ni kusimamisha sala, na ya tatu ni itau zaka, kutoa zaka, na ya nne ni saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan, na ya tano ni hajju albaiti liman istataa ilayhi sabila, kuhiji katika nyumba, kwenda Makka kuhiji kwa yule ambaye ana uwezo. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuukamilisha Uislamu. Kwa hiyo yule ambaye ataiacha swala tano, basi huyo inakuwa amevunja nguzo ya Uislamu, na Uislamu wake ima utakuwa umeregea au umeingia dosari kubwa au utakuwa umevunjika kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kuhifadhi swala zetu, hafidhu ala salawat, zihifadhini swala ili tuwe miongoni mwa waja anaowapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaridhia. Sasa hizo ni kwa upande wa swala za fardhi. Tukija kwa upande wa swala za sunna, mtu akishakamilisha swala za fardhi na akiwa alhamdulillahi amekuwa anadumu nazo na anazikamilisha vizuri kwa masharti yake na nguzo zake, anaswali kwa wakati, anajitahidi kuswali kwa ukamilifu wa stara pamoja na tahara na kadhalika katika mambo yanayotakiwa katika swala, basi mtu huyu anatakiwa asitosheke na ibada za fardhi au swala za fardhi peke yake, bali inatakiwa awe anaswali na zile swala za sunna. Swala za sunna ndizo ambazo zitazoweza kukamilisha yale mapungufu ya swala za fardhi, kama atavyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika yaum alqiyama, undhuru liabdi hal min tatawwu'in, hebu muangalieni mja wangu. Na yeye anajua zaidi kuliko malaika, na anajua kama anazo au hana. Kwa hiyo atawaambia undhuru, angalieni katika mema yake na daftari lake. Hal liabdi min tatawwu', je, mja wangu ana swala yoyote ya sunna au ana ibada yoyote ya sunna? Kwa hiyo ikionekana basi inazibwa katika yale mapengo ambapo alipokosea katika swala za fardhi au alipopunguza na palipojitokeza dosari ya aina yoyote. Kwa hiyo swala za sunna katika hikma yake ni kuweza kukamilisha yale mapengo ya swala za fardhi. Sasa ni zipi hizi swala za sunna? Swala za sunna ziko nyingi sana. Miongoni mwa swala zilizosisitizwa sana za sunna ni as-sunanu rawatib, ni sunna za kudumu. As-sunan ar-rawatib, sunna za kudumu. Wasumiyat bidhalik, na zimeitwa kwa jina hili liannaha takunu mulazimatan lilfaraid, kwa sababu zinakamatana, zinalazimiana na sala za fardhi. Muqarinatan laha, ni zenye kuambatana nazo. Huwezi ukasali nje ya sala za fardhi, kwa maana zinaambatana na kushikamana na zile sala tano za fardhi. Walianna almuslim yuwadhibu alaiha, na zimeitwa sunna za rawatib za kulazimiana nazo kwa sababu Muislam anatakiwa ashikamane nazo zisimtoke, ndiyo maana zikaitwa arrawatib. Lakini pia ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu nazo swala hizi, alikuwa haziachi, labda itokezee dharura kubwa ndiyo alikuwa anaziacha, na huja kulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kuzilipa swala hizi zinapompita. Ni swala gani hizo? Swala hizi kabla ya kuzitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja fadhila zake. Ametaja fadhila zake aliposema ma min abdin muslimin, hakuna mja yoyote Muislamu, yusalli lillahi kulla yaumin, ataisali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila siku, thintai ashrata rak'atan, rakaa 12, tatawuan ghaira farida, swala za sunna ambazo si za fardhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mja huyo nyumba katika janna, nyumba peponi. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa ni Imam Muslim. Kwa hiyo hizi ndio hizo sunanu rawatib, sunna za kudumu nazo, as-sunanul muakkada, sunna zilizosisitizwa zaidi kushikamana nazo, na fadhila zake ndo hizi. Kama utazisali na kudumu nazo kwa siku rakaa 12 za sunna, basi utajengewa nyumba peponi. Nyumba ya pepo ni tofauti na nyumba ya dunia. Duniani kuna majumba, kuna maghorofa, kuna skyscrapers na kadhalika, katika majumba makubwa makubwa. Lakini peponi kuna majumba hasa, majumba kwa bimaana alkalima, kwa maana hasa ya neno ya nyumba, kwa sababu duniani huku kuna mfano tu wa vitu, lakini uhalisia hasa wa vitu uko katika pepo, huko akhira. Na leo tu mtu ukiambiwa ukifanya jambo fulani duniani utalipwa nyumba, basi kila mmoja atakimbilia kulifanya jambo lile ili aipate nyumba ya kidunia. Sasa aseuze nyumba ya akhira ambayo ni yenye thamani kubwa zaidi na ni yenye kubaki na yenye kudumu daiman dawama. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na akhira ni bora kwako wewe kuliko mwanzo, kwa maana kitu cha akhira ni bora kuliko kitu cha dunia. Swala zenyewe ni rakaa 12 kama zilivyokuja kwenye hadithi. Ya kwanza ni rak'atani qabla salati al-fajr, ni rakaa mbili, kuswali rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri. Na tukisema kabla ya swala au baada ya swala, inakusudiwa ni ndani ya ule wakati wa swala yenyewe, kabla ya swala ya alfajiri, kwa maana adhana ishaadhiniwa, adhana ya swala ya alfajiri ya pili imeshaadhiniwa, pale ndio unatakiwa uswali hizo rakaa mbili, ili kwamba ndio uhesabike kwamba umeswali hiyo sunnatu rawatib au sunnatu ratiba ya kabla ya swala ya alfajiri. Hapo ndipo unavyohesabika kwamba umeswali kabla ya swala ya alfajiri. Sio wanavyodhania baadhi ya watu, wanadhania kwamba kabla ya swala ya alfajiri kwa maana kabla ya kuingia ule wakati wa swala ya alfajiri. Hapana, sio sahihi. Hiyo itakuwa ni swala ya usiku, kwa sababu kabla ya kuingia wakati wa alfajiri ni usiku. Kwa hiyo itakuwa umeswali swala ya usiku. Lakini pia ukiambiwa baada ya swala, kwa maana ukisha swali ile swala kabla ya kuingia wakati wa swala nyingine, ndio unaswali ile sunna inayoitwa baadia. Kwa hiyo jina jingine la swala hizi ni kablia na baadia, imezoeleka kuita hivyo, lakini hasa kiuhalisia kifikhi zinaitwa sunan arrawatib. Kwa hiyo rakaatani kabla salati alfajri, rakaa mbili kabla ya swala alfajiri. Na hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitajia fadhila na thawabu makhsusi pale aliposema rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kablia kabla ya swala ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hiyo natakiwa tujitahidi kuziswali hizi swala mbili, na kumewekwa ujira maalum kwa sababu ya uzito wa ule wakati wenyewe. Ili uzipate hizi, manake uamke mapema, ujitayarishe mapema, baada ya dhana ndo unasali, alafu tena ndo unasali hiyo swala ya fardhi ya alfajiri. Kwa hiyo inahitaji juhudi, uache usingizi, ukaguse maji, uamke mapema ndio uweze kuziwahi hizo swala za kabla alfajiri. Kwa hiyo ukiziswali hizo, basi utakuwa malipo yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Tuangalie dunia ina mali ngapi, ina mambo mazuri mangapi, yote hayo sio bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hizi sala mbili au rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Hiyo ya kwanza. Rakaa mbili zinazofuata ni arba'u rak'atin qabla salati dhuhr, ni rakaa nne kabla ya swala ya dhuhuri. Yusallimu ba'da kulli rak'atain, lakini huzisali kama dhuhuri yenyewe. Unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali rakaa mbili unatoa salamu. Kwa hiyo ukishasikia adhana ya dhuhuri, basi unaswali pale rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu. Thumma rak'ataini au thumma rak'atani baadaha, kisha rakaa mbili unakuja kuzisali baada yake. Kwa hiyo ni rakaa nne kabla ya sala ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya sala ya dhuhuri. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata rakaa mbili zile za kabla ya alfajiri na nne kabla ya sala ya dhuhuri, jumla hizo ni sita. Alafu unajumlisha na mbili baada ya sala ya dhuhuri, kwa maana tumeshapata hapo nane, rakaa nane. Halafu kuna rakaa mbili baada salati al-maghrib, baada ya sala ya magharibi, sio kabla, ni baada. Ukishaswali magharibi unaswali rakaa mbili. Kwa hiyo ile ni katika sunna zilizosisitizwa. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata rakaa 10, na rakaa nyingine mbili ni baada salati al-isha, baada ya sala ya isha unasali rakaa mbili. Jumla hizo ni rakaa 12. Kwa hiyo ukizihifadhi hizo ukawa unazisali, basi malipo yake ni kupata nyumba katika pepo. Imekuja katika riwaya nyingine kwamba ataisali rakaa 10, kwa maana ikiwa utasali zote hizi badala ya zile rakaa 4 za dhuhuri ukasali rakaa 2, basi pia ujira wake pia ni mkubwa. Mathalan pengine umetanzwa na mambo hukuwahi kuswali zile rakaa 4, basi usiache angalau kuswali rakaa 2 kabla ya dhuhuri, na malipo biidhnillahi azza wa jal basi utayapata. Kwa hiyo ikiwa tutazisali hizi, ikiwa tutazisali na tutazihifadhi, basi hatutazisahau. Lakini ikiwa umesikia tu halafu ukaziacha, utazisahau. Kwa hiyo tuzifanyie kazi hizi sunanu rawatib, as-sunanul muakkada, sunna zilizosisitizwa, ili tuweze kukamilisha yale mapengo ya zile swala zetu za fardhi Na ili tuweze kupata malipo haya tuliyoahidiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah azza wa jal atupe uwezo wa kukamilisha ibada za fardhi na atupe uwezo wa kuongeza na sala za sunna ili tuweze kufikia daraja za watu wa juu katika pepo. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.